Yesu tawala. Wewe ni mfalme wa wafalme, Simba wa Yuda, Yesu tawala. Wewe ni mfalme wa wafalme, Bwana Yesu, ni Simba wa Tayari sasa unitendee mema, kwa sababu wewe ni mwaminifu. Kila anayekukimbilia hautamwacha, bali rehema zako, huruma zako, upendo wako unaonekana, utaonekana juu ya maisha yetu. Asante Bwana Yesu, jina lako lihimidiwe. Nyosha mkono wako juu. Bwana Yesu, Mungu mwaminifu aliye hai, jina lako lihimidiwe, jina lako litukuzwe. Wewe ni Mungu mwaminifu aliye hai. Tazama wakati una sahihi, unaenda kusema nao kabla hujawahudumia, na hata wakati wa neno Yesu unaweza wahudumia. Neno lako likawe uzima, likawe uponyaji, likawe baraka, likawe mema, kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu, na kila mmoja aseme amen. Nisomee Zaburi 51 mstari wa 12. Naweza mkae. Zaburi 51 mstari wa 12. Usikae,
Zaburi sura ya 51 mstari wa 12, nitasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu.
usikae. Soma kwa jina la Yesu.
Unirudishie furaha ya wokovu wako,
Unirudishie furaha ya wokovu wako,
unitegemeze kwa roho ya wepesi.
unitegemeze kwa roho ya wepesi. Mchana wa leo, ibada ya leo, leo utatoka kwenye ibada ukiwa na roho ya wepesi.
Amen.
Wepesi maana yake nini? Wepesi maana yake kila mahali palipokuwa na uzito, palipokuwa na ugumu, Yesu akaweke wepesi kwako.
Amen.
Narudia, palipo na ugumu, palipo na uzito katika hitaji lako, katika maombi yako, katika kile ulichomwomba Yesu, leo ukapokea roho ya wepesi.
Amen.
Leo ukapokea roho ya wepesi.
Amen.
Jambo lako likatokea kwa wepesi.
Amen.
Ruka juu, sema napokea roho ya wepesi.
Napokea roho ya wepesi.
Mathayo 11 mstari wa 28 hadi wa 30. Mathayo mtakatifu 11 mstari wa 28 hadi wa 30. Nisome pale.
Mathayo sura ya 11 mstari wa 28 hadi wa 30, nitasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu.
Ndiyo.
Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo,
Kwanza kabisa Yesu ameruhusu yeyote anayeona kulemewa akimbilie kwa Yesu. Yeyote ambaye anaona hawezi aende madhabahuni pa Yesu. Endelea.
nami nitawapumzisha.
Nami nitawapumzisha.
Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu.
Mjifunze kwangu. Ndiyo.
Kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi.
Sema ameni kubwa. Sema ameni kubwa.
Amen.
Nanyi mtapata raha nafsini. Nafsini. Yesu amekusudia kila mmoja apate raha.
Amen.
Upate raha kwenye nafsi yako.
Amen.
Sio tu furaha, raha. Unajua kuna furaha na raha. Uko tayari nifafanue tofauti ya furaha na raha? Furaha ni kitu kinachokufurahisha. Raha inaishi ndani ya mtu. Furaha inasababishwa na jambo fulani linalokuletea nini? Furaha. Lakini ninaamuru pokea raha nafsini mwako leo kwa jina la Yesu.
Amen. Amen. Amen.
Mchana huu kila uzito walioweka kwako, huo uzito unaondolewa.
Amina.
Ndio maana mtu akiwa hai anakuwa mwepesi, mkono mwepesi, shingo nyepesi, miguu myepesi, kiuno chepesi, kifua chepesi. Yaani mtu anakuwa mwepesi. Uhai na uzima ni wepesi. Maiti inakuwa nzito. Maiti inakuwa nini? Hata kama mtu alikuwa na kilo 40, akiitwa maiti inakuwa na kilo 80.
Uzito unaongezeka. Kila mahali palipo na uzito, maana yake kuna roho ya mauti, kitu kinakufa, kuna kitu kinaondoka kwako. Ukisikia mtu anasema moyo mzito, maana yake kuna kitu kimekufa ndani yake. Leo hii ninakutangazia kila uzito uondoke ndani yako.
Amen.
Uzito wa moyo uondoke.
Amen.
Uzito wa mawazo uondoke.
Amen.
Uzito wa miguu uondoke.
Amina.
Uzito wa mikono uondoke.
Amen.
Uzito wa kiungo chochote kwenye mwili wako kikuachie kwa jina la Yesu.
Amen.
Mwingine anasema na mawazo mazito. Mtu anaposema na mawazo mazito, maana yake ule uzito tayari inabeba mauti fulani, aidha katika ufahamu, aidha katika akili, aidha katika uchumi, aidha katika maisha. Wepesi. Yesu anasema nira yangu ni laini, nira yake ni laini na mzigo wake ni mwepesi. Ni nini? Ni mwepesi. Ndio maana kazi ya Yesu hutaki kuona nzito. Ukiona kazi ya Yesu ni nzito, ujue umevamiwa, ujue tayari umeshambuliwa. Lazima kazi ya Yesu uone nyepesi, uone wepesi, uone furaha, uone wepesi. Leo ninakutangazia wepesi ukaonekane kwenye nyumba yako. Hakuna mtu hapa hataki kupokea. Nasema wepesi utawale kwenye nyumba yako.
Amen.
Wepesi ukatawale kwenye ndoa yako.
Amen.
Wepesi ukatawale kwenye masomo yako.
Amen.
Wepesi ukatawale kwenye afya yako.
Amen.